Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari moja kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, siku ya leo mbunge mteule Mheshimiwa Sabina Chege ameweza kutoa pendekezo la kubuni afisi rasmi za kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja pamoja na kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka aliyoko chini ya uongozi ama mrengo wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hii imeweza kujiri kutokana na mazungumzo pande mbili yanayoendelea hivi sasa katika taifa hili la Kenya. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, miezi michache iliyoweza kupita baada ya chama cha Jubilee kuwa na mkanganyiko ni nani atakayekuwa kiongozi rasmi wa chama hicho. Hii ni baada ya Mheshimiwa Sabina Chege na baadhi ya viongozi wengine wakuu katika chama hicho cha Jubilee walipokuwa na njama ya kumbandua Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta katika nafasi yake kuhudumu kama kiongozi mkuu wa chama hicho cha Jubilee ili Mheshimiwa Sabina Chege aweze kuchukua nafasi hiyo. Siku ya leo imeweza kudhihirika kwamba huenda Sabina Chege ingependa kusalia katika chama hicho cha Jubilee kilioko chini ya mrengo wa Azimio la Umoja. Hii ni kinyume na jinsi ilivyokuwa imeweza kutafsiriwa hapo mbeleni ya kwamba huenda Sabina Chege ingependa kujiunga na serikali Kenya Kwanza baada ya kuonekana Ikulu, pia picha kusambazwa akiwa ameweza kupiga pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto na naibu wa Rais Bwana Rigathi Gachagua. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi kuhusiana na kauli hii ya Sabina Chege kuomba ya kwamba viongozi wakuu wa muungano wa Azimio la Umoja na kiongozi wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka waweze kutengenezewa afisi zao katika serikali ya Kenya Kwanza?